Serikali inatambua, kuheshimu na kuenzi mchango wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na kazi nzuri za taasisi zinazosimamia masuala ya habari hapa nchini ikiwemo MISA Tanzania. Na ndio sababu ya msingi ya mimi kujumuika nanyi leo. Mchango wenu tunauthamini sana katika kuiendeleza sekta hii adhimu. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ina nia ya dhati ya kuifanya sekta ya habari nchini kuwa bora na yenye kuleta tija katika taifa na kuifanya itekeleze majukumu yake kwa uhuru bila uoga, lakini kwa kuzingatia sheria, maadili na taratibu zinazoongoza taaluma ya habari. Na katika kuhakikisha suala hili la ustawi wa vyombo vya habari linafanikiwa, serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kuelekea kuimarisha sekta hii, ikiwemo utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tayari wizara imeyarejeshea leseni magazeti yaliyokuwa yamesitishwa leseni zao na uchapishaji kwa muda mrefu, na pia kuanza mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili iendane na wakati kulingana na mabadiliko ya teknolojia nchini. Kwa uzito mkubwa kabisa, wizara kwa kushirikiana na wadau tumetekeleza agizo jingine la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kufanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, ambapo katika hili wizara imewashirikisha kikamilifu wadau wakiwemo MISA Tanzania katika mchakato wote wa kupitia vifungu vyote na kukubaliana kwenye maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho na kuupeleka bungeni, ambapo tayari umesomwa kwa mara ya kwanza mswada huo, na ni imani yetu kuwa wadau mtaendelea kutoa ushirikiano ya habari. Ni kufanya mapitio ya kanuni za utangazaji na kupunguza tozo zilizokuwa zinalipwa na watoa huduma wa huduma za mitandao ya maudhui mbalimbali nchini, yani online media services for news and current affairs, ambapo ada ya leseni ilikuwa shilingi 100,000, lakini sasa tumefanya 50,000, na ada ya kila mwaka ilikuwa ni shilingi 1,000,000 na sasa ni shilingi 500,000. Lengo la kupunguza tozo hizi zilizokuwa zinalipwa na watoa huduma wa mitandao ni kuongeza uhuru wa watu kutoa na kupata taarifa, hali ambayo imeongeza uwajibikaji. Na nataka niwahakikishie hapa, kwenye eneo hili tunaliangalia sana kimkakati kwamba hapa ndio mahali ambapo patakuza vipaji, pataleta ubunifu, patapanua uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hivyo tutaendelea kufanya marekebisho kwenye eneo hili kadiri tutakapokuwa tunawasiliana nanyi wadau.